Na huku sheria mpya za uendeshaji bodaboda zinapozidi kuwekwa kati, wahudumu wa bodaboda kote nchini watahusishwa ipasavyo. Hii ni kulingana na mwenyekiti wa muungano wa bodaboda nchini Kevin Mobadi. Mobadi aliongeza kuwa watakwenda kila kona ya nchi kukusanya maoni ya wahudumu wa bodaboda hao kabla ya kutekeleza sheria hizo. Hata hivyo, alitoa wito kwa wanabodaboda wote kuwa na stakabadhi zote za uendeshaji bodaboda kabla ya mwezi Mei tarehe 1. Kwenye kauli yake, Harrison Mutua ambaye ni mwakilishi wa mamlaka ya huduma za usafiri nchini NTSA, vilevile aliwahimiza wahudumu hao kuzingatia sheria za barabarani.
Tuko na chairman from there, alafu tuko na
Cheruiyot.
Lazima tulisema lazima mrudi wapi? Sauti tafadhali. Lazima watu warudi wapi? Lazima watu warudi shule. Shule utasoma 21 days, siku 21. Usidanganywe maneno ya kulipa vitu hapa kando kando. Ya mwisho niseme as NTSA we are digitized. Hakuna maneno inaitwa ya kulipa pesa kando. Pesa yote inalipwa online.
This is a national organization yenye imejitolea kuhakikisha kwamba tunafanya na serikali kuona kwamba bodaboda wanakuja pamoja Kenya mzima na kuleta maendeleo ya katika hawa vijana. Na bodaboda wenzangu, mimi niko kwa ile task force hiyo yenye mnasikia Matiang'i, na tuko tunajaribu kuunda sheria zenye zitakuja, na tutahakikisha kwamba tumekuja huku kuwaita mkuje mseme vile mnataka sheria ikue.